Bila kupoteza muda, tunaingia katika somo letu fupi, tunaenda kwa spidi. Kichwa chetu kifupi cha somo kinasema hatari ya bahari nyekundu.
Oh yes.
Hatari ya bahari nyekundu.
Amen.
Ufunuo sura ya 8 na mstari wa 8, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 na mstari wake wa 8.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu. Malaika wa pili akapiga baragumu.
Ehe.
Na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Theluthi ya bahari ikawa damu.
Theluthi ya bahari ikawa damu.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina sana.
Hatari ya bahari nyekundu.
Amen.
Bahari nyekundu ni nini?
Yes.
Kitabu kile cha Zaburi sura ya 2 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi sura ya 2 na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
Na makabila wanatafakari ubatili.
Na makabila yote yanatafakari ubatili.
Mstari wa pili.
Hapo hapo.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Bahari nyekundu.
Amina.
Bahari nyekundu ni makao ya joka jekundu.
Amen.
Joka ambalo linasimamia mizimu.
Yes.
Funuo sura ya 12 na mstari wa 17.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 12 na mstari wake wa 17 ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio.
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia.
Ndio.
Wazishikao amri za Mungu.
Ndio.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ehe.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ehe. Joka huyu anafanya vita na uzao wa mwanamke.
Amen.
Uzao wa mwanamke ni uzao wa damu nyekundu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Manake kupitia mfumo wa kikeni.
Sawa.
Na kwa sababu pia kanisa la Mungu linavaa sura ya mwanamke ama kimvuli cha mwanamke.
Ehe. Amina.
Ndio kwa maana vita hii ni vita kati ya makuhani ambao wanasimamia madhabahu ya Mungu.
Yes. Sawa. Amen.
Na viongozi kwa maana ya watu ufalme.
Amina.
Wanaofanya kazi kutokana na mifumo ya serikali.
Amina.
Wale ambao wameandikiwa hatima za kifalme, hawafanya biashara, wakulima na wafugaji.
Oh yes. Amen. Ndio. Amina.
Usipoitika manake utakuwa umetumwa kuja kutuloga.
Amina.
Mzimu mwekundu.
Yes.
Huu ni mzimu ambao unafanya ghasia.
Amina.
Na mzimu huu unasimamiwa na huyu joka jekundu.
Sawa. Ndio.
Anaitwa Lewiathani.
Oh.
Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 27 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Isaya sura 27 na mstari wake wa kwanza.
Nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ehe.
Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali,
Bwana Mungu kwa ule upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu,
ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani,
atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani
nyoka yule mwepesi, na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzongazonga,
yule nyoka mwenye kuzongazonga, naye
naye atamuua yule joka aliye baharini.
Atamuua yule joka aliye baharini.
Amina.
Joka huyu anaishi baharini.
Yes.
Ambaye anaamuliwa kwamba atauawa.
Amen.
Nasema amina.
Amina.
Leo ni siku ambayo tunapita kwenye bahari ya moto.
Oh, oh.
Bahari hii ni kwa ajili ya kumuua Lewiathani.
Yes. Tupo tayari?
Ambaye anayefanya vita kutoka katika kilindi cha maji mengi kushambulia watu.
Oh yes.
Bahari ya damu ni mzimu ambao unaoleta maafa mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka.
Sawa. Kumbe Ehe. Kabisa kabisa.
Kufuatana na ajali zinazotokea na machafuko na vita na mauaji na umwagaji wa damu.
Oh yes. Amen. Ndio.
Mzimu ndio unaotaka damu.
Sawa. Oh.
Na mzimu huu ndio Ibilisi na Shetani anaoutumia kwa mifumo ya kifamilia kumwaga damu za kafara za mwisho wa mwaka.
Oh yes. Amen. Amen. Ndio. Kabisa kabisa.
Lakini leo tunakwenda kuuzika huu mzimu kupitia fimbo maalum, fimbo ya Mungu, fimbo ya kikuhani.
Leo wewe. Oh. Amen.
Fimbo hii ndio inayowakomesha wana wote wa ghasia wanaofanya ghasia katika msimu kama huu.
Yes. Wakomeshwe. Amen.
Hesabu sura ile ya 24 na mstari wa 17.
Kitabu cha Hesabu sura 24 na mstari wa 17.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Namuona, lakini si sasa.
Namuona, lakini sio sasa hivi.
Namtazama, lakini si karibu.
Namtazama, lakini sio karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo,
Nyota itatokea katika Yakobo,
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
nayo fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
nayo itazipigapiga pembe za Moabu.
na hiyo fimbo ikishainuka itazipiga piga pembe zote za Moabi.
Ndio. Zote
Leo pembe zipigwe ama ziachwe hivyo hivyo?
zipigwe.
Mgawanyo wa bahari ya Shamu ilikuwa ni alama ya kuwavusha wana wa Israeli na kugawanya, kukata, kuvunja maagano.
Amen. Amina.
Manake pembe ni mamlaka.
Ndio.
Mamlaka za mizimu ziko nyingi chini ya bahari, na mzimu wa Afrika ulikuwa kwenye mito, ulikuwa kwenye bahari.
Zote ndio. Sawa. Kumbe. Yes.
Na Mungu alipokuja kuumba aliukuta mzimu huu ukiwa chini ya vilindi vya maji mengi, na ulikuwa umetanda na giza kubwa.
Ehe. Amen. Ndio. Ah, yes.
Ndipo alipoamuru kwanza huu mzimu kuugawanya, kwa sababu alipaswa kutumia udongo na maji katika kuumba.
Ehe. Amina. Amen. Sawa.
Sasa asingeweza kuumba akiwa na mchanganyiko wa mzimu huu, kwa sababu ungesumbua watu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Akatenga kwanza giza, kukawa giza, kukawa nuru.
Wewe. Ai. Aya.
Asema iwe nuru, akatenga giza na nuru.
Iwe. Yes.
Nuru ikiisha kuonekana, ndio akaanza kutamka uumbaji.
Sawa.
Na leo kila giza lililoficha vilindi vya maji ya bahari, ule mzimu uliojificha, Lewiathani, nyoka mwenye kuzongazonga, leo tutamshughulikia, tutagawanya bahari na njia itatokea bahari.
Wewe. Leo lolote. Ndio. Ndio. Ashughulikiwe katikati, utapita.
Ulikuwa huwezi kuuona mwaka 2026, utauona sasa.
Aya.
Ulikuwa huwezi kuona mlango, utauona sasa.
Ule. Aya. Ule.
Milango yote ya kuzimu ambayo imekwisha kufunguka ili uende kuzimu, ili uende kuzimu, milango hiyo inakwenda kufungwa sasa hivi.
Yote. Ndio.
Unafunguka mlango wa bahari ambao utakuvusha kuiendea hatima iliyobarikiwa na Bwana.
Yes. Ndiyo Bwana.
Kama ni sawa, sema sawa sawa ya radi.
Sawa sawa. Oh.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Wana wa ghasia
Yes. Yes.
wanaleta ghasia
Kabisa kabisa kabisa.
ndani ya msimu huu.
Amen.
Ni msimu hatari
Hatari. Yes.
ambapo hakuna nafasi yoyote Tanzania ambayo inapatikana kwa njia nyepesi.
Amen. Amina.
Shetani anapambana tuendelee kuwa taifa maskini.
Ni kweli kabisa. Oh yes.
Shetani anapambana kwamba katika maukoo zetu pasitokee watu ambao wanaweza kwenda kwenye nafasi za ukuu.
Ehe. Ndio. Anapambana. Yes.
Anazika maono ya tai, tai mweupe, vijana wenye maono,
Kabisa kabisa. Oh yes. Amen. Yes.
wazee wenye ndoto, mabinti wenye utabiri wanazikwa.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Nafasi za kikuhani zina vita, ambalo ndilo kanisa la Tanzania, Afrika na dunia nzima, kanisa la Yesu Kristo.
Amen. Kabisa kabisa. Amen. Amina. Oh yes. Yes.
Ndio kwa maana unaona katika misimu hii na machafuko yote ni mambo mawili yalisimama: kanisa kwa maana ya dini Na nafasi ya ufalme, kiti cha ufalme.
Amen. Ndio. Amen. Yes. Amen. Oh yes.
Ndio sababu ya umwagikaji wa damu.
Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Siasa na dini.
Siasa Oh yes. Yes. Yes.
Kuna hatari ambayo iko katika nchi.
Amen.
Na hatari hii ni hatari ya mizimu ya kikabila.
Oh yes. Amina.
Ubaguzi unakuwa ni mwingi.
Ndio.
Upo kwenye dini na upo kwenye siasa.
Ehe. Upo. Yes.
Dini hii wanasema hatumtaki huyu.
Eh. Yes.
Viongozi wa dini wa kabila fulani wanaungana kupambana na viongozi wa dini wa kabila lingine.
Ubaguzi.
Na kwa sababu mzimu unaotumika ni mnyoka, Lewiathani, yule joka mwenye kuzonga zonga.
Sawa. Ndio.
Yesu anasema njia ni pana iendeao upotevuni, na wanaoiendea ni wengi, lakini njia ya kwenda uzimani ni nyembamba sana, na yenyewe imesongwa songwa.
Oh yes. Wengi. Amina. Oh yes.
Kusongwa songwa kwa njia nyembamba ni Lewiathani ndiye anayesonga mzimu huu.
Amen. Kumbe. Oh yes.
Ukipita hivi anasonga, anapita akwamishe hivi.
Anakwamisha.
Ukiinuka hivi anasonga akwamishe hivi.
Oh yes.
Kila njia unayotaka kupita, mzimu huu unaenda unafanya vita, unainua wana wa ghasia.
Eh. Eh. Ndio. Oh yes. Yes.
Na Waswahili wanasema mvua inyeshe ndo tujue panapovuja ni wapi.
Amen. Yes.
Mvua ikinyesha ndipo utakapojua panapovuja ni wapi.
Kabisa kabisa kabisa.
Manake panapo misukosuko ya kuelekea kwenye hatima, shetani anatafuta pa kukupigia ni wapi.
Sawa. Amen. Eh.
Ndio maana kule mbinguni Mungu alipokuwa anapambana na Ibilisi alifanikiwa kupaondoa paka mahali pake.
Sawa. Amen. Amina. Yes.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, wala yule joka hakushinda, wala mahali pake hapakuonekana.
Amen. Amina.
Mahali pake ni sehemu ya udhaifu au sehemu ya lango.
Yes. Yes.
Ndio kwa maana unapopambana kuzipigania ndoto zako, umeshajua wewe ni mbeba maono ya tai.
Amen. Yes.
Hapa Ngomeni tulikuwa na maombi ya bendera nyeupe, bendera ya tai mweupe.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Ikiwakilisha bendera ya maono,
Amina. Yes.
manake kuyainua maono. Na bendera zilikuwa mbili, maono ya kanisa ambayo yamekufa na maono ya vijana, ya utawala, ya uongozi, ya ufalme
Amen. Sawa. Yes. Ndio. Oh yes. Yaliyokufa. Yes.
ambayo yalikuwa yamekufa.
Ndio.
Na hizi bendera zingali zinapepea mpaka sasa.
Amina.
Vita iliyoko juu ya ardhi sio kidogo, lakini maadamu bendera ilishasimama na Yesu Kristo yuko upande wetu,
Sio. Wewe. Amen. Yes.
shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Bahari Nyekundu ni bahari ya damu.
Amen.
Kitabu cha Isaya 51 na mstari wa 10.
Kitabu cha Isaya sura ya 51 na mstari wake wa 10.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu. Si wewe uliyemkatakata Rahabu,
Sio wewe sio wewe ambaye uliyemkatakata Rahabu,
uliyemchoma yule joka,
ambaye uliyemchoma yule joka,
si wewe uliyeikausha bahari
sio wewe ambaye uliyeikausha bahari
na maji ya vilindi vikuu,
na maji yote ya vilindi vikuu,
uliyevifanya vilindi kuwa njia,
ambaye uliyevifanya vilindi kuwa njia,
ili wapite watu waliokombolewa,
ili kwamba wapite watu waliofanya nini?
Waliokombolewa.
Waliokombolewa.
Oh yes.
Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Bahari Nyekundu ambaye ndani yake unafugwa mzimu.
Amina.
Wa Lewiathani.
Oh yes.
Mzimu huu ni hatari sana.
Sawa.
Yesu akishasema adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Amen.
Manake mzimu huu unafanya kazi kupitia bloodline, damu ya kifamilia.
Yes. Amina. Yes. Yes.
Leo kumetokea shida kwamba watumishi wa kabila fulani wanaungana, wanasapotiana wao wapambane na watumishi wa kabila fulani.
Amen. Oh yes. Yes. Yes.
Wako tayari kutumia gharama zozote.
Amen. Yes.
Ukabila ni mizimu.
Mizimu.
Mtu yoyote hata kama amepakwa mafuta na Mungu, ukamkuta anaongea kilugha cha kuzaliwa cha asili, ujue huyo mtu mizimu bado haijamwacha.
Oh yes. Bado.
Hata kama amesomea chuo cha Makumira, awe mchungaji, ana masters, ana degree Ama ni profesa, kama bado hajaachana na ulugaluga, ujue kwamba huyo bado ana mizimu ya kwao.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Na ubaguzi utasababisha maafa makubwa sana ya kiimani.
Sawa. Amen.
Hasa kama shetani amemsimika kwenye eneo la huduma.
Ndio.
Kwa sababu utakuwa ubaguzi wa aina nyingi.
Ni kweli.
Manake watu tampiga vita huyu kwa sababu ni kabila fulani.
Ehe. Yes.
Kwa gharama yoyote. Kwa njia zozote.
Zozote. Yes.
Na hicho ndicho kinachoendelea sasa hivi Tanzania.
Kabisa, kabisa kabisa. Yes. Yes.
Ndicho kinachoendelea Tanzania.
Amen.
Wanakutafuta kwa njia zote.
Amina.
Na shida ilianzia kwenye mkutano wa pale tulikokuwa pale, panaitwa nini pale? Wapi? Sio Biafra. Leaders.
Oh yes. Yes.
Shida ndiko ilikoanzia.
Amen.
Watu wanafukua huyu tunamalizaje?
Hapo. Yes.
Usiku na mchana.
Yes. Yes.
Tunaponyamaza kimya, sio kwamba hatujui kusema.
Hapana.
Wala hatujui kinachoendelea.
Amen.
Wala hatujui kinachofanyika.
Amina.
Mimi ninayo tabia moja.
Oh yes.
Jambo lolote linapotokea, kabla ya kuropoka huwa nakaa magotini kwanza.
Amen. Amina.
Nachunguza nyuma ya hiki kuna nini. Na hii ndio kwa maana hata watu huku kanisani hawanielewi.
Oh yes.
Unaweza ukaja na malalamiko, huyu kafanya hivi kafanya vile.
Amen.
Mimi kabla ya kumhukumu, naangalia kwanza vita yake.
Sawa. Amina, amina, amina.
Kwa sababu watu wote mliokuja hapa, mlikuja na matatizo ya kiroho.
Amen. Ni kweli.
Tukihamia kimwili, na kuanza kukuhukumu kimwili kwa tabia za mwili, tumefeli.
Amen. Oh yes. Kabisa kabisa kabisa.
Lazima tuangalie, je, kile ambacho kilikuleta hapa ni ukimwi, ni kansa, ni pressure, tukaipeperusha Je, imeenda kugeuka imevaa sura ya kiburi ama imeenda kugeuka imevaa sura ya uzinzi?
Hapo. Yes. yote. Hapo. Asante mwalimu. Yes. Yes.
Kwa sababu unapozidi kuendelea kusimama kwenye madhabahu, unafanya maafa makubwa sana kwenu.
Sawa. Amina.
Wanachojaribu ni kujiuliza tunamtoaje pale.
Kumbe.
Kwa hiyo wanaweza wakatengeneza vikundi humu humu ndani, watu wakakuchukia, wakaanza majungu, wakaanza vitu tu.
Umumu. Hapa hapa. Ndio.
Inafika mahali unafika kufikiria kuja kanisani, ukifikiria maneno yanayozungumzwa na watu wanavyokuchukia, unaona bora nibakie nyumbani nifuatilie hata ibada kwa TV, lakini sio kufika kanisani.
Ndio. Mengi. Yes.
Na ukishafika kwenye hiyo hatua umeshafeli.
Ndio.
Na wengi hawajajua.
Tayari. Ndio.
Wengi wanao ambao wanakuja hapa wanaleta familia, zinafichuliwa mambo ya kichawi yaliyoko kwenye familia na uganga na ushirikina.
Sawa. Amen. Sawa.
Ile ndio mbegu ya nyoka.
Kumbe. Ah, yes.
Na yule nyoka yeye anafanyaga kazi kwa mkia wake, akikokota theluthi ya nyota.
Amen.
Huwezi kukiona kichwa chake, ila anakuzunguka, analeta mtu mbele yako, alafu yeye nyuma amezungusha mkia ili akukokote, akuondoe kwenye uwepo wa Mungu, akuondoe kwenye nafasi Mungu aliyokupa, akuondoe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ili wakakumalizie huko unakokwenda.
Hawezi. Amen. Yes. Amina. Kabisa. Yes. Ndio. Ndio.
Ukishajua vita ulionayo, simama na Mungu, ziba masikio.
Sawa. Amina, amina, amina.
Ziba masikio yako.
Amina.
Mimi sina vita na mtu.
Amen.
Vita yangu niko nayo ni shetani.
Amina.
Ndio maana kufumba kwangu macho masaa 24 sio kwamba wewe ndo nataka nikuone, nataka kuona aliye mgongoni mwako, aliye nyuma ya matatizo yako, aliye nyuma ya shida yako, aliye nyuma ya vita yako, aliye nyuma ya mapambano yako.
Sawa. Oh! Aonekane. Oho! Aonekane. Yes.
Kinachokutaka kukumeza ni nini?
Ni nini?
Kinachotaka kukutafuna ni nini?
Ndio.
Kinachotaka kukuharibu ni nini?
Hey.
Kinachotaka kukuangamiza ni nini? Na lazima tukipate.
Yes. Lazima. Oh.
Lazima tukipate.
Amina.
Mimi niko peke yangu na Yesu wangu.
Amina.
Sina baba, sina mama,
Amen. Yes.
sina rafiki.
Amina. Yes. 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 Yes.
Kila mtu anajiuliza, asema wananiambia waziwazi. Wakati fulani juzi tumekuwa Dodoma,
Eh. Amen.
kwa tumeitwa mahali fulani,
Amen.
wananieleza waziwazi,
Amina.
niambia kuhani, michoro yote imechorwa umeipangua.
Yes. Hapo.
Hebu tuambie,
Amen.
Mungu amekupa nini? Mbona unawachomoka na ili kundi ni kubwa?
Amina.
Na anayeniambia ni moja wa hayo makundi kwenye mkutano.
Hey. Amen. Yes. Yes.
Asema wamekuwa wanatafuta namna ya kukuangusha, na wanatafuta watu wako ambao walishakuwa kinyume chako,
Oh yes. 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 Yes.
kwamba wewe ndio unaowasumbua.
Hapo.
Mimi nasumbua nani?
Nani?
Mliwahi kuona mimi kunaleta mtu mwingine zaidi yangu mimi toka tumeanza mpaka sasa?
Hapana.
Na vijana hawa ambao ninawalea, ambao nimeshawaambukiza karama na vipawa.
Amina. Yes. Yes. Yes.
Mzimu huu ni lazima tuuzike,
Sawa. Lazima. Ho!
kulisaidia taifa letu na kulisaidia kanisa la Tanzania.
Ndio. Uzikwe.
Hatuwezi kumpapasa ibilisi wa taifa hili.
Haiwezekani.
Ni lazima tumtwange usiku na mchana.
Atwangwe. Yes.
Humu ndani juzi kati tulikamata binti mmoja.
Amen. Yes.
ambaye tulimuinua miongoni mwa kanisa.
Amina.
Alisema mimi sio mchawi, mimi ni mjumbe wa kuzimu.
Yes.
Akasema nimetumwa hapa kuja kupeleleza mnavyofanya kazi.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Mlikuwepo au mkuwepo?
Tulikuwepo na tunakumbuka.
Unaelewa? Sema mimi sio mchawi wa kawaida, mimi ni mjumbe. Na tayari nimeshapeleka nini? Ripoti.
Ndio.
Na zinafanyiwa kazi.
Yes.
Wewe ambaye unafikiri kwamba hii ni dini, umechelewa.
Kabisa kabisa kabisa.
Hapa tunapambana na ibilisi mchana na nini na usiku.
Amina.
Wanapambana kutushusha kwenye kinara Yesu alikotuweka.
Ni kweli.
Nataka niwahakikishe ashuki mtu.
Wewe. Oh, tangazo, tangazo. Yes.
Na namna mnavyozidi kutuchochea ndio vile mnatuimarisha, ili kama kuna mahali tulikuwa tunazembea tunyooke moja kwa moja.
Amen. Oho. Yesu. Amina.
Ni sawa au sio sawa sawa?
Ni sawa.
Hakuna mchezo.
Amina.
Hamumlegezei mtu kamba, hamumlegezei mtu kiatu.
Amina.
Mimi kamba zangu nimekazwa kutoka mbinguni
Moja kwa moja.
Na katika ujana huu mnaouona tutapambana hata kama mna ndevu za waya
Ho. Wewe. Amen. Yes.
mpaka kieleweke,
Kitaeleweka. Yes.
mpaka kieleweke,
Amina.
mpaka kieleweke.
Oh yes.
Hapana kurudi nyuma, hapana kukata tamaa.
Hapana.
Na mimi najua madhara ya kila vita
Amina.
yapo.
Yapo.
Kuna kujeruhiwa, kuna kuumizwa, lakini mimi ni shujaa.
Kupo. Amina.
Katika hivyo vita nimealikwa kama shujaa.
Oh, oh.